Karibu sana katika simulizi iitwayo Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa. Na pia usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na hii ni sehemu ya 8. Kaka alionekana aliumia sana kwa kile kitendo kilichotokea jana. Kabla sijamjibu, kuna meseji iliingia kutoka kwa Joshua. Love, naomba uje nyumbani please. Sasa hivi love. Niliguna. Nilimjibu sawa na kuja sasa hivi. Nilivyomjibu Joshua nikamtizama kaka na kumwambia, kaka, kuwa na moyo wa huruma. Mtoto wa watu anakupenda. Samehe yaishe, mwanze upya, kwani hakuna aliye mkamilifu. Glory amekuchagua wewe badala ya Joshua. We huoni kwamba amejitoa kiasi gani kwa ajili yako? Nilijitahidi kumpa somo. Sio rahisi kama unavyofikiria, kaka alijibu huku akiendelea kunywa chai. Ghafla mlango ukagongwa. Aliingia, alikuwa ni Glory. Lakini kaka kumwona tu Glory akasimama na kuelekea chumbani, lakini Glory akamkimbilia na kumzuia. No Kim, usinitese kiasi hiki. Kama ni adhabu unayonipa basi naomba nipunguzie. Siwezi kabisa bila wewe. Nakupenda Kim. Please, nisamehe. Glory alizidi kuomba msamaha, lakini kaka hakujibu chochote zaidi ya kuangalia pembeni tu. Kim, wewe ndo kila kitu kwangu. Kim, wewe ndo mwanaume ninayekupenda kwa dhati. Naomba nihurumie. Naumia sana kwa ajili yako. Glory alipiga magoti hadi mimi nikaanza kumuonea huruma. Kaka alimuinua kisha akamkumbatia. Okay, sawa, nimekusamehe. Nakupenda pia Glory. Hatimaye wakapatana tena. Nilifurahi sana kuona furaha imerudi upya, nikamwambia I'm happy for you guys. Nilimaliza na kwenda kujiandaa niende kwa kina Joshua aliponiita. Sikuwa najua kabisa ananiitia nini, lakini nilienda tu na kumsikiliza. Nilifika hadi ndani na kukuta nyumba ipo kimya sana. Niligonga mlango, akaja msichana wa kazi kufungua. Tulisalimiana na kumuulizia Joshua na aliniambia kwamba yuko chumbani kwake. Niliingia mpaka chumbani kwa Joshua na kumkuta amejifunika shuka. Vipi Joshua, unaumwa? Nilimuuliza, maana si kawaida yake kabisa. Ndiyo, nahisi homa, kichwa kinaniuma sana, alijibu kwa sauti ya chini sana, lakini chumba kilijaa pombe kali, huku chupa nyingine zikionekana zishatumika. Joshua, umekunywa mapombe? Nilimuuliza na kuketi kitandani kwake. Ndiyo love, nimekunywa, alijibu huku akianza kulia. Hapana, usiwe hivyo. Pombe haitamaliza matatizo yako Joshua.
Nilimwambia huku nikimwonea huruma sana. Nikainuka na kwenda kuchukua kitambaa na maji ili nimkande kichwa homa ishuke. Sikuweza kumpa dawa kwa sababu bado pombe ilikuwa kichwani. Love, kwani mimi nimemkosea nini Glory? Joshua aliniuliza huku nikiendelea kumkanda. Hapana, hujamkosea kitu, ila inabidi ukubaliane na matokeo. Wasichana wako wengi sana, utampata tu mwingine. Nilimjibu baada ya kumkanda, nikamwacha pumzike kidogo, nikainuka na kutaka kuondoka, lakini Joshua kanishika mkono na kuniambia, Love, please don't leave me. Naomba ukae na mimi love. Ikawa mtihani, kwani nilihisi napata majaribu. Sawa, nipo, siondoki Joshua, nilimjibu na kurudi kitandani. Nikawa nasubiri alale ili na mimi niweze kurudi nyumbani kwa sababu muda ulishakuwa umekwenda sana. Nikambembeleza hadi apate usingizi, nikamkisi shavuni na kuondoka zangu nyumbani. Nilirudi nyumbani na kukuta Glory bado yuko na kaka. Nikapitiliza hadi chumbani na kujilaza huku bado nikimwaza Joshua jinsi alivyonishika mkono na kuniambia nibaki naye. Nilizidi kupagawa na kutamani hata anibusu mdomoni. Nilitamani hata anibusu roho yangu itulie. Niliwaza sana hadi nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kushtuka simu yangu inaita. Nikatazama, alikuwa ni Joshua. Niliguna kwanza na kuanza kufikiria alikuwa anataka nini muda ule. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi inayoitwa Subira Yangu. Na usikose kusikiliza sehemu ya 9. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kuwasiliana na nambari ya 0712 50 51 63 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.